Allah anasema kwenye Qur'an, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Muhammad, waambie kama kweli nyinyi mnampenda Allah, nyinyi si mwadai mnampenda Allah, in kuntum, kama nyinyi tuhibbuna Allah, mnampenda Allah, bas alama yake ni kufuata sunna. Fattabi'uni, nifuateni mimi. Mkinifuata mimi mkafuata sunna zangu, hilo litakupelekeni muyapate mahaba ya Allah. Ndiyo maana Allah akasema yuhibbukumullah, atakupendeni Allah. Wataka mahaba ya Allah, mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas usipate tabu katika kujitolea ushuhuda, mimi na mapenzi ya bwana Mtume, mimi maulidi kadha nimeenda, mimi bwana, mimi mali zangu zote nazitoa, mimi nishatoa ng'ombe watatu kwa sababu ya maulid. Mimi wampenda Allah, mfuate Mtume. Kumfuata Mtume ndo dalili tosha. Na uko kumfuata Mtume, kumfuata katika yale aliyokuja nayo yaliyothibiti kutoka kwake, sio kumfuata Mtume kwa yale yanayosemwa na watu tu ambayo hayana ushuhuda, la, kwa yale yaliyokuja katika sunna as-sahiha, sunna iliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam upate mahaba ya Allah, kwa kuwa Allah anasema fattabi'uni, waambie Muhammad nifuateni mimi, yuhibbukumullah, hapo ndipo atakapokupendeni Allah. Na halitoishia hapo tu, wayaghfir lakum dhunubakum, manfaa mengine haya kwa kufuata sunna, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyafanya ya sunna yanakuletea mahabbat Allah, lakini kadhalika sabab limaghfirati dhunub, ni sababu ya kusamehewa madhambi. Hilo tu Allah akasema pia na kuna rahma mtakazozipata, akasema wallahu ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa maghfira, Allah ni mwingi wa kuwarehemu na kuwarahma wale ambao kwamba wamemfuata nani? Mtume sallallahu alayhi